Yo, what's good my man? Hii ni Tanganyika Online TV. Mimi ni National Official JR na nipo hapa kwa ajili ya kukupa story ambazo zina trendi hapa nchini kwetu Tanzania za entertainment, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii kwa sababu ya hii story yenye uzito sana, napenda nianze na story ya kwake msanii aliyekuwa msanii rap kutoka South Africa, Afrika Kusini kwa Madiba, ambaye usiku wa kuamkia Jumamosi kwa maana ya Ijumaa usiku aliweza kuuawa. So nimekuletea maelezo kidogo hapa kwa nini aliuawa na kwa nini mpaka imetokea kitu kama hiki, kuna nini nyuma ya pazia ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na watu wengine maybe ambao walikuwa hawapendi maendeleo yake. Tunamfahamu msanii AKA ashawahi kufanya na wasanii wa Bongo Flava hapa nchini kwetu, akiwepo Joh Makini Mwamba kutoka Arusha, au sio? Lakini pia ashawahi kufanya na Diamond Platnumz, ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda music hajawahi kuiona hii ngoma, kwa sababu ni miongoni mwa ngoma ambazo zilifanya poa sana nchini kwetu Tanzania, Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. So kuna maelezo kidogo hapa ni kwamba rapa maarufu wa Afrika Kusini ambaye kwa jina lake kabisa alilopewa na wazazi anaitwa Kiernan JD Forbes na AKA ndo jina lake ambalo anatumia kwenye music. So ameuawa kwa kupigwa na risasi cha kwanza. Tukio hilo limetokea Ijumaa Februari 10 majira ya saa 4 usiku akiwa anatoka nje ya mgahawa kwenye barabara ya Florida jijini Durban. So kitu ambacho kimetokea cha kwanza ni amepigwa na risasi, na dakika chache kabla ya kupigwa risasi AKA aliweza kushare location ambayo yupo. Tunaelewa wasanii wanafuatiliwa sana na watu wengine wanafanya hivyo kwa sababu wanawapenda na wengine hawana mapenzi mema. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya yeye aliposhare location kwamba yupo sehemu gani, watu wakajua mshikaji yuko wapi, na ndio maana wakamfuatilia na kitu kama hicho kikatokea. So imeripotiwa kwamba bodyguard wake pia ambaye anaaminika ni bodyguard wake, wasanii wana mabodyguard na watu ambao wanakuwa wanaandamana nao kwenye issue mbalimbali, amejeruhiwa. Yeye bodyguard wake amejeruhiwa, lakini aliyekuwa anaaminika pia ni rafiki yake wa karibu, yeye kwa kweli ameweza kuuawa. So ni kitu ambacho kimeumiza sana watu nchini South Africa, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao wanafanya rap, hip hop na wanaipeperusha bendera ya kwa Madiba South Africa. So ni kitu ambacho kimeumiza sana, sio tu kwa South Africa, lakini pia hata watu ambao wanapenda mziki. Hiyo ni story ya kwanza, na tuwape pole wale ambao wote huu msiba unafika, hususan kwa watu ambao wanahusika na industry hii ya mziki. Hiyo ni story ya kwanza. Story ya pili bwana ni kutoka kwenye kasiri la mfalme all the way from Kings Music, ambaye Tommy Flavour juzi kati hapa aliachia audio official lyrics video ya ngoma yake ya Nakuja aliyomshirikisha Marioo. Umeona? Na hii ngoma imepokelewa vizuri sana ukiangalia watu walivyoipokea challenge TikTok, kwa sababu ukitaka kuangalia ukubwa wa ngoma yako sasa hivi ukisha share watu wakaruka nayo TikTok, lazima utaelewa kwamba hii ni ngoma ambayo ina trend kwa kweli. So jana ameweza kuachia video yake. Oh my God. Damn, hii video ni kubwa mno kwa sababu it's like a movie. Cha kwanza kuna watu ambao ni wakubwa nchi hii, wana ushawishi mkubwa. Mwijaku yupo kwenye hii video na anaonekana ni mtu ambaye ni kama aliingilia mapenzi ya Tommy Flavour, umeona, na akawa anamtafuta sana. Kabla hajafanikisha kitu ambacho alikuwa anakifanya bwana, askari wakaingilia kati, umeona. Askari wakaingilia kati wakaweza kumkamata, na hawa askari wanaongozwa na Denzel Trainer. Huyu ni official trainer wa Alikiba. So naye amehusika kwenye hii movie na watu wengine kibao wamehusika kwenye hii movie. Naita movie kwa sababu imekaa kama movie. Umeona, vitu vingi vimefanyika sana vya kimovie movie. Ukiangalia hata zile action za video zenyewe ambayo imeshutiwa ni moja kati ya video bora sana kutoka mwaka huu.
Audio ya ngoma hii producer wake ni ABBA, na tunamuelewa ABBA ni producer ambaye mara nyingi amekuwa akifanya kazi na Marioo, na kwenye hii ngoma amefiti kinoma noma kwa sababu kuna kinanda fulani hivi, beat fulani hivi haiumizi, na mi napenda melody. Umeona, melody ndo kitu ambacho napenda, na kwenye hii video melody kama ambavyo tunamuelewa Tommy Flavour. Umeona, Tommy Flavour ni msanii ambaye kwenye issue ya melody, kwenye issue ya uandishi, so wamekutana mafundi wote humu ndani, Marioo pamoja na Tommy Flavour, wote mafundi wanajua kucheza na sauti zao. Umeona. Kingine bwana, hii video imedirectiwa na Azad Wastara ambaye sio director mkubwa. Tumezoea kuona kwenye hizi video wanakuwepo kama kina Ivan, Kenny, Hanscana, kina Josie, lakini kwenye hii video ameonekana director mwingine kabisa ambaye sidhani kama jina lake ni kubwa. Umeona. Kwa Azadi Wastara ndo ambaye ametengeneza hii movie, hii video, na this time Kings Music wamejipanga kikweli, kwa sababu ukiona uwekezaji wa video kubwa kama hii unajua vitu vizuri vinakuja. Umeona. Muda mwingi tumekuwa tukiraumu, tunauliza Alikiba kwa nini anakuwa na hana uwekezaji mkubwa kwa wasanii wao, lakini this time kwenye hii video mimi natoa saluti zote kwa King kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Video ni nzuri, video ni kubwa sana. Anyways, una comment gani kwenye hii ngoma ya kwake Tommy Flavour ambayo ameitoa akimshirikisha Marioo? Nimependa lyrics, uandishi wa mistari, nimependa video mimi binafsi. Kwa upande wako pia unaweza ukaniandikia upande kwenye sehemu ya comment kwamba wewe umeelewa kwa asilimia ngapi hii video ya kwake Tommy Flavour featuring Marioo. Mimi ni Nashon, karibu tena katika kipindi kingine, na hii ni Tanganyika Online TV. Bye bye.
Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tuna rekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na event mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie.